May each and everyone brings two.
Of the woman, it's on the cross of Golgotha.
Unapatikana pale Goligota. Yesu Kristo asingelitika kuingia na kupasua lile pazia, mimi nisingelisimama hapa.
If Jesus Christ did not accept to enter and to turn that pazia, me and you could not stand up.
Ni kwa sababu Yesu Kristo aliitika kuingia, ndiyo maana leo naweza nikasimama hapa, na ndiyo maana wewe uko hapa, na ndiyo maana wanawake leo tuko na neno ndani ya makanisa, ndani ya masosiete, ndani ya familia, ni kwa sababu ya Yesu Kristo.
It's because Jesus Christ accepted to enter. That's why today I'm standing here. And that's why you are here. That's why women today we have a say in the churches, in the societies, in the families. It's because of Jesus Christ.
Unaweza ukapepea, ni kwa sababu ya neema.
Can you wave to wave? It's because of the grace.
Ningependa mahali ulipo, unaweza toka tembea, ambia watu wangapi, waambie ni kwa sababu ya neema.
I would like for where you are, stand up and walk and tell some few people. Tell to them because of the grace.
Unasalimia hata wangapi, unawaambia ni kwa sababu ya neema.
Greet them and say it's because of the grace.
Wasalimie, waambie kwa sababu ya neema,
Greet them as you say it's because of the grace.
kwa sababu ya neema, kwa sababu ya neema ndio maana unatupa space.
It's because of the grace.
Kwa sababu ya neema, kwa sababu ya neema ya Golgotha.
It is because of grace.
Haleluya!
Amen.
Eti sheria ilikuwa kama vile mlezi
The law was like someone was taking care of a child so that he can lead us to the grace.
kutupeleka kwenye neema.
Refreshment.
Haleluya!
Amen.
Nimejikutana nyumbani hapa, sababu hata nyimbo wameimba nimejisikia harufu ya Bujumbura.
I found myself that I'm at home. Even the song that they sang, I found myself that I'm at home.
Haleluya! Ndio, kwa wasionijua
Yes, for those who do not know me,
kwa majina ninaitwa Marie Therese Deborah Mukulu.
my name is Marie Teresa Deborah.
Ndiyo, nimeokoka na ninampenda Yesu, maana amenipenda wa kwanza.
I'm a born again. And I love Jesus because he loved me first.
Na pia nimeolewa, nina mume ambaye ni mchungaji, pamoja naye tuna watoto 5, lakini niko mama wa watoto wengi.
And I'm married. I have a husband who is a shepherd. Together along with him, we have 5 children. But I'm a mother of many children.
Kuna ministeri huwa ninaiongoza ambayo inaitwa Jeshi Kubwa la Wanawake.
There's this ministry that I lead that is called the Jeshi Kubwa kwa Wanawake.
Hao ni watoto Mungu amenipa, najua wako hapa, wanaweza kusimama kwenye wako.
These are the children that the Lord has given me. And I know they are here. They might stand up where they are.
Wanawake jeshi kubwa ambao wako hapa wanaweza wakasimama, wanaweza tu wakasimama.
All the women from the Jeshi Kubwa can stand up.
Naona jeshi kubwa
They can just stand up. The Jeshi Kubwa woman.
Mungu awabariki kwa kufika.
May the Lord bless you for being here.
Haleluya!
Amen.
Ndiyo, namshukuru Mungu sana kuwepo hapa, ni kwa sababu ya neema yake.
Yes, I bless the Lord to be here. It is because of His grace.
Pia ninashukuru kamati ya wamama mahali hapa kwa kunifikiria.
And again, I say thank you to the leadership of the mothers here for thinking about me.
Sitasema mengi, mama alishasema.
I'm not going to say many things. Mama has already said everything.
Haleluya!
Amen.
Mungu awabariki sana wamama.
May the Lord bless you so much, mothers.
Naona nyinyi wanawake wazuri sana.
I see you are very beautiful women.
Mungu awabariki.
May the Lord, we're going to go into our word.
Na teme yetu ambayo tunaenda kuzungumzia siku ya leo ni mwenendo wa mwanamke Mkristo nje na ndani.
And what we'll be talking today, the behavior or the attitude of a Christian woman outside and inside.
Haleluya.
Amen.
Kabla tujasoma maandiko, nilikuwa nataka nipane tofauti kidogo
Before we read the word of God, I would like to give some differences
katikati ya mwenendo na tabia.
between the behavior and the attitude.
Binakutanana,
These two things are going together or they go along, but there's a difference between them.
lakini kunatofautiana kidogo. Tunaona tabia ni asili ya ndani ya mtu
Behavior is the inner behavior, that is inner thing that is within a person that comes out
inayojitokeza kwa jinsi anavyofikiria, kwa jinsi anavyojihisi, hata kwa jinsi anavyotenda.
when this person think, this person thought of herself or himself, even the way that this person do things.
Yaani ni hali ambayo iko ndani ya mtu ambayo inajificha.
This is something that is inside of you, it's an inner person that is hidden somewhere.
Kwa mfano, mtu mwenye iko na tabia ya uaminifu,
For example, a person that is trustworthy.
hata akiwa peke yake ataendelea kuwa mwaminifu kwa sababu iko ndani yake.
Even this person is alone, this person will continue to be trustworthy because this behavior is within him.
Lakini sasa tofauti ya mwenendo,
But the difference with the behavior or attitude,
mwenendo ni kama vile conduct.
the attitude is like a conduct.
Yes, mwenendo ni namna mtu anavyoishi
It's the way a person live or do things
au kutenda katika mazingira fulani
in an environment that you have found yourself in or at a certain time.
au kwa wakati fulani. Eti ni matendo ambayo iko nje
These are the attitudes that are outside that are shown, or you can see them.
ambayo inaonekana. Haleluya. Mwenendo unaweza ukabadilika kufatana na mazingira ambayo uko.
The attitude can change through the environment that you find yourself in.
Haleluya.
Amen.
Mwenendo unaweza kubadilika kufatana na Ambayo kwenu.
This can change through the environment that you find yourself in.
Kwa mfano, mtu mwenye kuwa na mwenendo, sisi wanawake, ninalenga kwa sisi wanawake, eti katika mwenendo yetu njo itafanya watu waamini, kwa vile wanavyoona jinsi tunavyoishi na waume zetu,
For example, the word of God is talking to us women with our attitude that makes people to believe. The way they see that we live with our husband or spouse,
kwa vile wanaona jinsi tunavyotembea, itafanya watu waamini.
or the way we walk, this will make people to believe.
Na ikatushauri hapa kwamba
And the word of God is advising us also.
hii ni kama paranteze mimi nafungua, kila mtu na jinsi Mungu alimuita.
This is like a bracket that I'm opening.
Haleluya.
Everybody is called differently the way God called them.
Sasa wanawake katika wakati huo walikuwa wakizingatia mapambo ya nje tu, lakini wanashindwa kupamba utu wa ndani.
And women at this time, they were holding a lot to holding themselves or to put makeup, but they failed to put the makeup from inside or to take care of the within.
Haleluya. Unajua ndani kukiwa sawa, nje kutaonekana vizuri.
You know, when you're inside is good, the outside will be shining or looking beautiful.
Haleluya. Hiyo ni paranteze tu ninafungua.
That was the bracket that I was opening.
Lakini sasa hapa ninaenda kuingia kuneno mwenendo.
Here I'm going to talk now to the words, the behavior.
Neno la Mungu linasema ya kwamba watu watavutwa kwa mwenendo wao wanawake, kwa vile jinsi wanavyotembea.
The word of God says, people, they will be caught through the behavior that you show you woman, the way they were conducting themselves.
Sasa nakuja kugundua kwamba kitakachowafanya watu wamfuate Kristo ni mwenendo ambao tunausababu ya ile mwenendo ambao tuko tunaonesha.
Now I come to realize that the thing that will make people to follow Christ come to church because of the attitude that we are showing.
Kuko wanaume wengi hawajisikii hata ile kupenda kazi ya Mungu au kanisa,
There's so many men that do not even feel, they don't feel like loving the work of God or the church because of us women, the way we live in with them.
kwa sababu ya sisi wanawake jinsi tunavyoishi nao, hatuwaoneshi mwenendo mzuri.
We do not show them the good behavior.
Haleluya.
Amen.
Tutaenda kusimamia kwa andiko ila Timotheo wa kwanza,
We're going to keep on standing on the first Timothy chapter 2, verse 9 to 10.
Timothy 2:9 hadi 10. Karibu kwa msomaji.
First Timothy 2, 9 to 10.
Timotheo wa kwanza 2
9 to 10.
9 to 10.
Yes.
Nami katika hiyo nimeteswa.
Sorry, Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2:9 to 10. Yes.
9 to 10.
Yes.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Katika andiko hili kuna maneno manne ambayo tutayazungumza jioni ya leo.
Through this word of God, there's four things that we'll be talking about this evening.
Jambo la kwanza, tunaangalia Paulo anamwandikia Timotheo.
The first one, Paul is writing to Timothy.
Ni kama vile leo hapa tunaweza tukatembelewa na mtu anakuja na anaona kwamba kuna vitu tunavyovitenda ambavyo haviko sahihi.
It's like today here, someone can visit us, and this person will come and see that there's something that we do that are not good.
Sasa Paulo ikawa kama vile alarm, anakuya kuwakumbusha wanawake wakumbuke mwenendo ya wale wanawake waliotangulia.
And Paul, he came like an alarm. He came to remind women to remember the behavior of those women that came before us.
Kwa wakati huo wanawake walikuwa tu wanazingatia mambo ya mapambo, walikuwa wanazingatia mambo ya kushindanishana, lakini hawakuwa wanazingatia mambo ambayo ni ya thamani, mambo ambayo itawavuta watu kwa Yesu.
At that moment, the women, they were holding the good style or taking care of themselves. They were like competing themselves. But they did not hold on to good things or good deeds. The thing that will call people to go to Jesus.
Tukiangalia hapa, jambo la kwanza analolizungumza hapa ni mavazi ya kujistiri.
If you look here, the first thing that is talking about here, the way we dress ourselves. We must cover our bodies.
Haleluya. Unajua mama, mwanamke, unapovaa unajistiri,
You know, woman or mother, a woman, when you dress and you're covering yourself properly, there's a three things.
kuna mambo matatu. Ya kwanza, unakuwa unajiheshimia kwanza wewe peke yako.
And the first one, you are respecting yourself firstly.
Jambo la pili, kama uko kwenye ndoa, unakuwa unampatia heshima mume wako.
A second thing, if you are married or you're in a marriage, you are giving a respect to your husband.
Na vile vile, jambo la tatu, unakuwa unapatia mwili wa Kristo heshima.
And the same time, the third thing, this body of Christ, you are respecting it.
Haleluya. Unajua kwa nini mavazi ilikuja duniani?
You know why the clothing came into this earth?
Tukiangalia katika kitabu cha
Consciousness that came inside of them.
Taero wa kwanza,
And the first thing, and the first teller is God.
taero wa kwanza ni Mungu. Aliwatengenezea mavazi ya ngozi ya mnyama wavae, wafunike utupu wao, na akawafukuza ndani ya shamba la Edeni.
He made the cloth for the animals so that they can wear them and cover their nakedness and chase them out of the Garden of Eden.
Sasa manguo ilikuja kwa sababu ya dhambi kuingia ndani ya dunia.
These clothes came because of the sin that came into the world.
Sasa leo hii hata shetani ashaingia katika mavazi.
Today, the devil has entered even through the clothes that we wear.
Hakuna tofauti ya mama Mkristo na mama mpagani.
There's no difference. A Christian woman and a